Nikushukuru sana mtazamaji wetu wa Crown Media, siku nyingine maalum kabisa kuelekea katika dabi ya Mzizima inayosubiriwa na Watanzania wengi sana. Kwa mara ya kwanza tunaenda kumsikia msemaji wa club ya Simba Sports Club Ahmed Ally akisikika ama akiunguruma moja kwa moja kupitia mic zetu za Crown FM pamoja na Crown TV kwa ujumla. Ahmed Ally, karibu sana.
Yep. Asante sana bwana.
Hii unajua hii ni mara ya kwanza nafanya interview na wewe na ni mara ya kwanza tunafanya interview Crown Media.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Siku nzuri sana kwangu na siku nzuri kwa familia nzima ya Crown TV. Bwana, Mzizima Dabi
Yep. Imefika.
imefika.
Yeah.
Nafikiri kwamba hii imekuwa kitofauti sana na mechi zingine zote. Matarajio ya wanasimba yapo katika mechi ya kesho. Wanasema mechi ya maamuzi.
Yeah, ni mechi muhimu sana kwetu wana Simba na ni mechi yenye uzito na thamani kubwa sana kwetu kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kuonesha kutengeneza mstari wa mafanikio ama mstari wa kufeli kwa msimu huu.
Ndio. Ndio.
Mstari wa mafanikio kwa sababu gani? Kama tunapata ushindi katika mchezo dhidi ya Azam, maana yake ni kwamba tunaelekea katika nafasi mbili za juu, aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Na kama tunapoteza, maana yake ni kwamba tunatenganisha mstari na kubaki katika nafasi ya tatu, ambayo kwa timu kama Simba kushika nafasi ya tatu inakuwa ni failure ya msimu, kwa sababu kwanza unakuwa umepoteza ubingwa ambao ulikuwa unauhitaji, lakini umepoteza nafasi ya kwenda kushiriki mashindano makubwa katika bara letu la Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupoteza mchezo wa kesho maana yake ni kwamba unaweka sasa hiyo tofauti, aidha uelekee kwenye mafanikio ya msimu ama ushuke chini uwe umemaliza msimu kwa failure.
Ndio.
Na unaweza ukakosa ubingwa, it's fine, lakini upate nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi muhimu sana kwetu wana Simba, ni mechi ambayo wana Simba tunaitaka sana. Tumekuwa na matokeo yasiyoridhisha kwa siku za hivi karibuni, lakini mechi ya kesho kama tunapata matokeo chanya, maana yake ni kwamba tunakwenda kuwasahaulisha watu, tunakwenda kuambia watu kwamba yale matokeo ya nyuma ilikuwa ni bahati mbaya, lakini sasa timu imekaa vizuri na ndiyo maana tumeweza kupata matokeo mbele ya timu ngumu mithili ya Azam FC.
Lakini msemaji wa Azam naye Hashim Ibwe amesema kwamba wanaenda kucheza na timu ambayo hawana furaha, mnaifosi furaha iwatawale nyie. Hiyo ni moja ya sababu ambayo pengine imepunguza kasi ya wanasimba kuelekea katika mchezo wa kesho.
Sisi hatuangalii zaidi furaha, tunaangalia zaidi malengo. Ndio tunaingia katika mchezo huo kwa ajili ya kutazama zaidi malengo. Sisi tunatambua zaidi thamani ya Champions League kuliko Azam FC, sababu yeye hajawahi kushiriki, kwa hiyo hajui chochote kuhusiana na Champions.
Na wanasema anaitamani sana.
Bado hajafikia level ya kushiriki haya mashindano. Yes. Ni tofauti na Simba ambapo huko ndiko maisha yetu yapo kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunajua kitu gani tutakipoteza endapo tutakosa nafasi ya kwenda kushiriki Champions League, na hatuko tayari kuona tunaikosa nafasi ya kushiriki Champions League. Na tiketi yetu ya kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao anayo Azam FC.
Lakini Azam naye anasema tiketi yake ya kushiriki kwa mara ya kwanza klabu bingwa anayo Simba Sports Club.
Hawezi kuipata.
Haiwezekani.
Hawezi kuipata. Sio rahisi kupata matokeo mbele ya Simba hii ambayo tuko nayo sasa. Ingekuwa huko nyuma it's fine. Yes, lakini Simba hii sio rahisi hata kidogo. Simba hii ina mabadiliko makubwa sana. Ina mabadiliko kuanzia kwenye benchi la ufundi, ina mabadiliko kuja kwenye style of play ya Simba yetu, lakini ina mabadiliko kwenye eneo la mentality na morali ya wachezaji. Na wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa ama wachezaji waliopo Simba hivi sasa, mentality yao na morali yao ni kubwa kuliko wakati mwingine wowote ule.
Na hiyo ndio inatupa sisi matumaini na imani ya kwamba tunao nafasi kubwa ya kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa, asilimia kubwa wana imani ya kubaki Simba msimu ujao. Kwa hiyo wako tayari kuipambania Simba msimu ujao iweze
Wachezaji wa sasa.
kushiriki. Yani Chasambi ana uhakika wa kubaki Simba for the next season. Edwin Balua ana uhakika wa kubaki Simba kwa msimu ujao. Shema Lon Fondo alikadhalika.
Chama,
Chama alikadhalika.
Kibu.
Kibu Dennis alikadhalika. Sasa hawa wote au wakina Chama, Kibu watoe kwa sababu kwenye mechi ya kesho hawatakuwepo. Nazungumzia wale ambao wapo wana uhakika wa kubaki. Kwa hiyo wako tayari kuipigania Simba kwa sababu wanajua wakikosa nafasi ya kushinda kesho, manake ni wao ndio wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Na kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao Pablo, aina investment tuliokuwa nayo, sisi tunastahili tu kushiriki ligi. Hatusemi kombe la shirikisho ni baya, lakini in terms of rank, kombe kubwa ni ligi ya mabingwa, then linakuja kombe la shirikisho. Ukiangalia aina ya vilabu vinavyoshiriki, ukiangalia zawadi zinavyotolewa, unaona kabisa ligi ya mabingwa ni kubwa, then inakuja kombe la shirikisho. Sisi kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tunastahili kushiriki the best tournament of the continent. Ndio maana mechi ya kesho ni mechi muhimu sana.
Lakini kwenye press conference ya leo ya kuelekea mchezo wa kesho, mwalimu amesema takriban ya wachezaji watano huenda wanaenda kukosekana katika mchezo wa kesho, na wachezaji ambao wamegusia sofa kuweka hadharani ni Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Dennis. Hao ni miili ya Simba, pengine tunaweza kusema hivyo. Haihatarishi chochote kama Azam wao wanavyomkosa Prince Mpumelelo Dube.
Tunamkosa Chama, tunamkosa Miquissone, tunamkosa Saido, tunamkosa Kibu Dennis, tunamkosa Aishi Manula.
Ndio. Na Aishi Manula.
5 best players tunawakosa.
First 11 wanasema.
Yes, lakini hiyo haitoleta tofauti yoyote, mark my word. Wachezaji waliopo, unajua Pablo, ukisajiliwa Simba maana yake wewe ni mchezaji mkubwa. Tafsiri yake ni kwamba unapaswa kufanya makubwa unapokuwa Simba Sports Club. Unaposajiliwa Simba, mchezaji anayetakiwa kukuzidi kiwango wewe ni mchezaji wa Simba mwenzio na sio mchezaji wa timu nyingine. Sisi tunachoamini, unapokuwa Simba wewe unakuwa bora kuliko watu wote.
Kwa Ahmed, unataka kuniambia wachezaji waliokuwepo Simba hawazidiwi viwango na wachezaji wa timu zingine?
Inatakiwa kuwa hivyo.
Inatakiwa kuwa, lakini haipo hivyo.
Yes, inatakiwa kuwa hivyo na iko hivyo.
Okay. Iko hivyo.
Yaani ukiwa Simba wewe unatakiwa uwe bora, kwa sababu Simba ndio timu bora Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Kwa ukanda huu wa COSAFA, ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, sisi tunazidiwa na Mamelodi tu
Mamelodi Sundowns.
kwa ubora.
Okay.
Kwa Afrika Mashariki sisi ndio namba moja. Afrika Mashariki na Kati tunazidiwa na TP Mazembe. Maana yake ni kwamba wewe ukisajiliwa Simba, wewe ni top player. Sasa haijalishi nani hayupo kwenye timu, wewe una jukumu la kuonesha kwamba kwa nini umesajiliwa Simba. Simba hatusajili kwa ajili ya kujaza nafasi. Tumesajili kila mchezaji bora alikotoka. Maana yake ni kwamba akija Simba Sports Club, yule mchezaji wa kwenye first 11 atakapokosekana, yeye ndio muda wake wa kuonesha thamani na ubora wake. Na hilo limeonekana. Tumemkosa Chama tangu mechi ya fainali ya Kombe la Muungano, lakini uliona balaa kubwa pale visiwani Zanzibar. Wale wote ambao walipewa nafasi walionyesha performance ya hali ya juu. Azam akafa pale, tukachukua ubingwa wa Kombe la Muungano.
Na wanasema wana deni na nyinyi.
Na hana wa kumlipa hilo deni. Na baada ya kurejea Dar es Salaam, watu wameendelea kupewa nafasi na wameendelea kuonesha. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club, wachezaji wetu waliopo wanayo nafasi kubwa ya kuonesha ubora wao, na Haiwezekani mchezaji wa Simba ukashindwa kucheza dhidi ya Azam. Haiwezekani. Kwa sababu Azam ni timu ndogo mno.
Lakini hapo awali wachezaji wengi walikuwa wanakosa nafasi. Tumeanza kuwashuhudia siku za hivi karibuni.
Mifumo ya walimu inatofautiana. Mwalimu aliondoka alikuwa na falsafa zake. Amekuja mwalimu Juma Mgunda ana falsafa zake. Lakini wachezaji ambao ni tegemeo wengi ni majeraha. Mwalimu amewaamini wale ambao wamewakuta, amewapa nafasi na wameonesha ubora wa hali ya juu.
Kuna siri gani kati ya Simba Sports Club na Juma Mgunda? Mara nyingi sana watu wanasema jahazi linapokaribia kuzama tunamuona Juma Mgunda anarejea tena Msimbazi. Alafu mambo yakisha kuwa mazuri, yakisha kaa safi kabisa, basi tunamuona tena Pep Guardiola anarejea Simba. Lakini mambo yakisha kaa fresh, basi utaona kocha mwingine anakuja Simba.
Mwalimu Juma Mgunda kwanza ni mwajiriwa wa Simba.
Okay.
Hilo watu lazima watambue. Yaani ni kama unavyokuwa wewe ni mtumishi wa serikali.
Ndio.
Leo unahamishwa tu, unatoka wilaya ya Meatu unapelekwa wilaya ya Bukombe, unatolewa Bukombe unapelekwa wilaya ya Mtwara vijijini. Kwa hiyo ndio Juma Mgunda. Na Juma Mgunda ni one of the best coaches tuliokuwa nao hapa Tanzania.
Sure.
Na Juma Mgunda tulimpa project maalum ambayo tayari imeshaanza kutulipa. Nayo ni Simba Queens. Simba Queens msimu uliopita tulipoteza ubingwa mbele ya JKT Tanzania. Tukasema tutafanya kitu gani kurejesha makali ya Simba Queens? Nani tumpe Simba Queens? Tukachekecha tukaona tumpe mwalimu Juma Mgunda. Napozungumza nawe Pablo hivi sasa, Juma Mgunda akiwa na Simba Queens ameshinda mechi zote msimu huu, hajapoteza hata mchezo mmoja msimu huu. Tumetoka sare moja pekee na tunakaribia kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake. Tumebakisha mechi hizi mbili kutangazwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya wanawake Tanzania. Nani kafanya? Juma Mgunda.
Juma
Sasa tulimpeleka kwenye project hiyo baada ya kuona Queens wanasuasua, tumempeleka Queens, imekaa sawa sawa. Huku senior team baada ya kumtoa Mgunda kumpeleka kule, tukatafuta kocha ambaye kocha aliyekuja ni mwalimu mkubwa sana, ni mwalimu mzuri sana. Hakuna mtu anaweza kuwa na mashaka hata siku moja na kiwango cha mwalimu Abdelhak Benchikha.
alikuja alipata matokeo hapo.
Alikuja Robertinho kwanza, baada ya Robertinho akaja Abdelhak Benchikha. Robertinho na Benchikha amefanya kazi yake, na baadaye ulipofika muda wa kuondoka akaondoka. Tunafanyaje? Tuna mtumishi wetu, tukamhamisha tu kutoka wilaya ya Simba Queens tukamleta Simba Senior Team, kwanza kwa ubora wake na kwa uzo. Simba sio timu mbaya Pablo, na watu wasikizaji wa Crown na watazamaji walielewe hili. Simba sio timu mbaya, lakini mentally, psychologically, morali ya timu yetu ilishuka kwa kiwango kikubwa mno.
Unadhani imerejea?
Imerejea kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa nini nakwambia Simba sio timu mbaya? Nitakupa sababu nyingi tu, lakini nasema ziko sababu nyingi, lakini nitakupa mbili. Anza kuangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba. Anza golini. Anza na Aishi Manula. Aishi Manula ni kipa mbaya? Jibu lake hakuna.
Nzuri sana.
Acha Aishi Manula. Njoo kwa Ayub Lakred. Ayub Lakred ni kipa mbaya? Jibu lake hakuna.
Nzuri sana.
Nenda pembeni kwa Shomari Kapombe. Kuna right full back Tanzania hii bora kama Shomari Kapombe? Jibu lake hakuna. Mwangalie msaidizi wake Israel Patrick Mwenda. Kuna mtoto yote mwenye kipaji kama Israel Mwenda Tanzania hii? Hakuna. Njoo kushoto kwa Shabalala. Hakuna mchezaji mwenye aliyewahi kucheza kwa kiwango bora kama Shabalala, na haitokuja kutokea for the next 10 years mchezaji wa Kitanzania kuwa na kiwango kama cha Shabalala.
Next.
10 years. Umeelewa? Lakini njoo katikati, nana na mashaka na Che Malone Fondoh, nana na mashaka na Henock Inonga Baka, nana na mashaka na Hussein Kazi, nana na mashaka na Kennedy Wilson. Njoo hapa katikati ya dimba, Babacar Sarr, nenda kamwangalie Kanuti, nenda kwa Muzamiru Yasin, nenda kwa Ngoma. Tuishie tu hapo hapo. Ukiwaangalia hao wachezaji, twende mbele, twende dimba la juu, yuko pale Chama, sogea zaidi kwa Saido Ntibazonkiza.
Tumalizie mbele. Kuna Freddy pale na Pa Omar Jobe.
Katika wachezaji wanaocheza hapa Tanzania, mchezaji mwenye profile kubwa anapatikana Simba Sports Club, Saido Ntibazonkiza, anafuatia na Fabrice Luamba Ngoma. Umeelewa ndugu yangu?
Lakini siku hizi hawamuimbi sana sasa.
Yeah. Toka hapo nenda kamwangalie Fred Michael Funga Funga. Inawezekana hajaridhisha wengi, lakini ni top class forward ambaye tuko naye hivi sasa. Ni swala la muda tu. Akishazoea mazingira na kila kitu, yule atakuja kusumbua sana. Hakuna mshambuliaji anayefikia hata theluthi ya Fred Michael kwenye upande wa ubora. Tazama composure yake, tazama anavyoondoka na mali, tazama magoli yake anayefunga. Ni mshambuliaji wa kipekee sana.
Tunakubaliana hapa Omar Jobe amefeli.
Bado ana nafasi naye ya kuonesha vile.
Lakini kama Fred amechukua umiliki sana sasa.
Ya, ukitazama wakati wa Benchika ilikuwa wanapishana, na ilikuwa huyu atakipewa nafasi leo acheze vizuri, mwalimu mechi inayokuja anaamka na huyu naye.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa bado namna hiyo, lakini baadaye Freddy akapiga step moja mbele kuliko mwenzie na akaanza kuaminiwa hapo, na sasa ndio ambaye anaaminiwa mwanzo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tukirejea kwenye ile hoja ya kwanza, ukiangalia hao ambao nimekutajia, unaona kabisa moja moja tuna wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa nini hawafanyi vizuri? Unakuja kuangalia ni swala la psychological, swala la mentally pamoja na swala la moral. Lakini sababu nyingine nakwambia, Simba yetu ni timu yenye kikosi chenye wachezaji wazuri.
Ambao hawafananishwi na timu zingine.
Sokoni hivi sasa wachezaji wanaotajwa, wachezaji wanaosakwa ni wachezaji wa Simba Sports Club.
Pamoto. Hii inaashiria nini?
Kama wangekuwa wabovu, nani wangetaka?
Kiashirio chake.
Wachezaji wetu ni wazuri mno, wazuri wazuri sana.
Lakini semaji, safari hii story imebadilika. Mwanzo ilikuwa ikikaribia mwisho wa msimu jina la Chama linatajwa sana. Sasa hivi ni Kibu Dennis Prosper kujiunga na Young Africans. Simba wameshindwa kumpa Kibu D milioni 600.
Kwanza sio bei hiyo, watu tu
Kwa hiyo nataka kusema Kibu afiki hiyo bei.
bei sio hiyo iliyokuwa inazungumzwa kwenye meza ya mazungumzo.
Okay. Ndio.
Imeongezewa nakshi nyingi hapo. Kimsingi sisi tumemuofa mchezaji mkataba wetu sababu tunahitaji kuendelea naye, na yeye akatoa na yeye mapendekezo yake kwamba na mimi nataka 1 2 3.
Yeah. Anayoyahitaji.
Baada ya hapo tumekaa kwa pamoja na kukubaliana kitu gani kitu gani tufanye. Lakini wapo watu ambao wanamsumbua sumbua, wanamtakataka, yani vurugu zimekuwa nyingi.
So anasema pesa inaongea.
Hakuna mchezaji, kwanza lazima utambue ya kwamba fedha katika mpira huu wa Tanzania zinapatikana Simba Sports Club. Mchezaji yeyote anayetaka kubadilisha maisha yake,
Sio Azam wala Yanga
mchezaji yeyote anayetaka kubadilisha maisha yake na familia yake na ukoo wake wote, aje Simba Sports Club.
yoyote kwa ujumla
Atapata fedha ya kutumia sasa, kutumia baada ya kumaliza mpira na kutumia baada ya kustaafu mpira
kama pension.
akiwa Simba Sports Club. Sisi ndio timu tunayolipa vizuri Afrika Mashariki na Kati hii kuliko timu nyingine yeyote ile.
Watu wanataka kujitutumua, wamsajili Kibu D, waeke na picha yake kwenye jengo ambalo linaangaliana na jengo la Simba lilokuwepo Msimbazi.
Hawataweza, wana hatari ya kufilisika hao. I'm telling you.
Kwa kumlipa Kibu.
Hawana uwezo wa kumiliki mchezaji aina ya Kibu.
Ndio.
Hawana cha kumlipa Kibu Dennis Prosper. Nazungumza hili kutoka rohoni kabisa. Hawana uwezo wa kumlipa Kibu Dennis Prosper. Na hawana uwezo wa kumchukua mchezaji kutoka Simba Sports Club.
Ikitokea
Niamini mimi. Mchezaji ambaye sisi tuna, haiwezi kutokea, haiwezi kutokea.
haiwezi.
Yaani hiyo ni sawa na kulitoa jua kaskazini liende kusini. Haijaumbwa hivyo. Mchezaji tunayemtaka sisi Simba atabaki Simba milele.
Na hizi propaganda
Njia pekee ya mchezaji kutoka Simba kwenda nyuma mwiko ni huyo mchezaji sisi tuwe hatumtaki, ni huyo mchezaji sisi tuwe tumeachana naye, ni huyo mchezaji mpaka uone bango kutoka Simba Sports Club, thank you, ndio wao wataenda kugombania sandaka lao.
la thank you Kibu Denis
Lakini as it stand, Simba tunamtaka mchezaji hasa aliyekuwa mchezaji wetu atabaki Simba Sports Club, atapata maisha mazuri, treatment nzuri. Siku moja nitakualika uje ukaone namna gani wachezaji wa Simba wanaishi kistaa.
wanapata kistar.
Kila mchezaji anamiliki ndinga yake kali.
Niliona ile video bwana, wachezaji wanaingia.
Yes, yale ndiyo maisha yetu. Ukiangalia haraka haraka hivi unaweza ukadhani labda hawa watu wanaingia Trafford pale kuanza mazoezi.
Sijaona kwingine.
Kumbe watu wanaingia Bunju Mbweni pale Simba Sports. Sisi wachezaji wetu hawapandi school bus kama wachezaji wa timu nyingine.
Kuna timu wachezaji wanapanda school bus.
Wachezaji, yes, wachezaji anapewa mmoja kagari kamoja kadogo dogo, tu vitu hivi ni nini, wanajazana humo wachezaji 6 7 kwenda mazoezini kwa mfano, ama kwenda kambi.
Kadogo dogo. Sita. Timu gani hiyo?
Timu kubwa tu, wewe fuatilia. Fuatilia. Yaani unachoangalia kwa mfano, nyinyi mnatoka wapi?
Tafuatilia.
Nyinyi mnatokea Afrika Magharibi, mnapewa gari moja.
Okay. Wote mnakusanya.
Kwa wewe utampitia na yule, utampitia na huyo kipa, utampitia na huyu hapa, mnajazana humo watu 7 gari moja.
Sasa kama unavyosema hivyo Afrika Magharibi timu zingine kuna wachezaji wanatokea huko sana.
Sasa nani anataka maisha hayo ya kwamba kizana tete kuanga mkabanana kwenye gari moja?
Unamaanisha nini? Kwa hiyo tuseme wachezaji kwa mfano Afrika Magharibi huko labda Pacome anampitia Yao, anampitia Aziz Ki.
Mimi sijasema.
Ndio wachezaji wa Afrika Magharibi hao.
Ni mfano tu. Mfano tu Pablo.
Mfano ni hai, nisikunukuu vibaya, lakini ni ukweli unachozungumza.
Usinukuu vibaya. Ni kweli eh? Umeshaona eh? Umebanana eh?
Nakuuliza kama ni kweli.
Yui.
Hujui.
Sisi gari moja, mchezaji mmoja. Kitajiri, kifalme.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.